Muziki una wigo mpana sana, na moja kati ya watu ambao huwa wanautengeneza uitwe muziki basi ni wapigaji wa vyombo vya muziki. Leo niko na moja kati ya warembo ambao wao wamejikita zaidi na kupiga kifaa aina ya violin. Naitwa hivyo, si ndio? Mambo vipi?
Poa.
Uko good?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Suri.
Neema?
Suri.
Da, kwanza mimi nilivyokuona mara ya kwanza nilikuwa surprise sana. Nilikuwa kwenye show ya Zuchu Dodoma kwa mara ya kwanza. Kwanza niliona umeshika tu kifaa kile unakipiga. Da, nikasisimka kwanza. Kwanza yani nikikuangalia umbile lako, lakini pia hata umri wako unaonekana bado ni mdogo, alafu kifaa unachokipiga ni kitu ambacho kinachukua muda naamini pia kujifunza. Nataka kufahamu ulijifunza wapi? Nani alikuinspire ukaamua kujifunza kifaa hichi? Lakini pia wewe ni mkazi wa wapi?
Haya, mimi kwanza natokea Zanzibar na hichi chombo nimejifunzia Zanzibar. Na umeulizaje swali jingine?
Nimekuuliza nani alikuinspire kuingia kupiga kifaa hiki?
Mama yangu.
Mama yako naye anapiga?
Ah, yeye ndo aloniinspire. Alikuwa anapiga, sio chombo hichi lakini kingine.
Chombo gani?
Alikuwa anapiga kuna chombo kinaitwa oud, ni cha tarabu kwa Zanzibar. Wanatumia sana kwenye tarabu. Kwa yeye ndo aloniinspire kwa sababu alikuwa anasoma kwenye chuo. Kwa hiyo akawa ananichukua na mimi. After kunichukua kule chuoni na mimi nikamuomba kwamba nataka nisome, akakubali. Kwa hiyo nikaanza safari yangu ya hichi chombo.
Okay. Kumbe umetoka kwenye familia ambayo ina mizizi ya muziki kabisa. Kwa upande wa baba
Babangu yupo.
naye hapigipigi hivi vifaa au naye ni moja kati ya wapigaji?
Hapigi.
Okay. Reaction ya baba ilikuwaje baada ya mama kukupeleka darasani ukajifunze kupiga hichi chombo?
Alikuwa hakai naye kwa sababu yeye yupo huku, mama yuko Zanzibar.
Okay. Lakini baada ya kusikia sasa baba alikwambieje kwamba da mwanangu sasa unapiga tena vifaa haya, ukiangalia umri wako labda ni mdogo, unaingia tena kwenye muziki?
Hajasema kitu, hajakasirika.
Okay. Swala la umri wako,
Lina nini?
Una umri wako una miaka mingapi?
Mingi tu.
Mingi. Sasa nikikuangalia naweza kusema huyu 20 atoboi.
Ah. Don't judge a book by its cover.
Au umbile. Kwa tumekata, tumezima sana mishumaa.
Ni mingi.
Okay. Mpaka sasa hivi una miaka mingapi toka uanze kupiga hichi kifaa?
9 au 10. Umo. Kwa sababu nilianza toka 2010 ndo nilianza rasmi.
Okay. Na miaka 10 unapiga hiki kifaa.
Yeah, lakini nilikuwa nasoma afu nikaacha. Nikaenda shule boarding, nikarudi tena. Ndo nimerudi mazima yani. Lakini niliacha kabisa, yani kama miaka 4 hivi niliacha.
Kwa hiyo ulianza kujifunza kupiga hiki kifaa ukiwa shuleni bado umesha unasoma su form 1, su form 2?
Yani ilikuwa ni primary hiyo.
Primary.
Primary. Ilikuwa ni kama darasa la miaka 10 mwanafunzi. Yani ilikuwa ni miaka 8, 9, 10.
Miaka 8 9 unajifunza kupiga kifaa. Haikukuchanganya kweli darasani?
Hapana. Si nilitaka mwenyewe.
Au ulitaka sawa, kuna ile swala la kusema kwamba shule tena, alafu ukiangalia kuna kitu unachokipenda. Unajua mara nyingi hasa sisi wa Afrika kipaji huwa kinazidi mambo ya darasani. Watu wengi tukishaanza kuwa na kipaji fulani basi tuna focus kwenye kipaji, alafu masuala ya darasa kama vile tunayumba hivi. Sijui kwako ilikuwaje?
Mimi sikuyumba kwa sababu nilitaka mwenyewe, alafu yani kitu ambacho kilichoshangaza for the first time naanza kusoma hichi. Yani sikuchukua muda nikaweza.
Okay.
Yani sikuchukua muda kabisa, yani nikaweza, nikawa napiga, yani nikawa napiga hadi kwenye matamasha.
Okay. Mpaka sasa hivi umeshatumbuiza kwenye matamasha makubwa kama mangapi hivi?
Nilitumbu sana, nilikuwa na kule Zanzibar mna tamasha inaitwa Sauti za Busara. Nilikuwa napiga, nikapiga na Zif pia, ni matamasha mawili makubwa sana Zanzibar. Ya ndo.
Hivi umesema kwamba unapiga miaka 10 nyuma. Bi Kidude alikuwa ashafariki wakati unaanza kupiga official?
Hapana.
Alikuwa bado?
Alikuwa yupo, nilikuwa naye.
Na wewe ulikuwa ushashiriki pia kupiga naye?
Nilikuwa napiga naye. Nilikuwa mdogo. Yaani tudogo dogo hivi napiga naye Bi Kidude.
Basi kuna mengi sana kutuambia kuhusu Bi Kidude. Hivi maisha ya Bi Kidude na wewe pale ulivyokuwa unaona bibi anaimba na wewe unampigia kifaa, how was it?
It was good kwa sababu yani alikuwa hataki kwanza yani mtu aje sijui from nowhere, sijui anampiga sijui mjukuu wake. Kwanza alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo yani alikuwa yani ananilea kile kibibi bibi. Unajua ile kibibi bibi, yani akiniona shika hela hii sio hivi. Hivyo, lakini hadi alipofariki, alifariki mimi nipo boarding.
Okay.
Nipo shule, kwa hiyo sikuweza kuja Zanzibar.
Okay.
Nataka kufahamu pia kwa undani zaidi kuhusu Bi Kidude. Unajua ni wachache ambao wamepata nafasi, hasa wanaofanya muziki walipata nafasi ya kushare mambo kadha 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 wa kadha na Bi Kidude. Nataka kufahamu wakati katika uhai wa Bi Kidude na wewe ambavyo ulivyokuwepo naye, vitu gani ambavyo alikuwa anapendelea sana kuvifanya au alikuwa anazungumziaje kuhusiana na muziki kwa ujumla, kwa kweli unachokumbuka?
Mimi sikumbuki sana, lakini yani kila saa Bi Kidude alikuwa yeye na kuimba. Alafu anapiga zile ngoma wanaitaga unyago, zile mago anaweka hapa kwenye mapaja, alafu anajifunga na kanga. Lakini ilifika kipindi yani ikawa anaimba, lakini yeye yani tuseme kwenye mziki kuna kitu tempo. Yani ni uzee ule, kwa hiyo ameshachoka lakini bado anataka kuimba. Kwa hiyo yani ni anaimba alafu tempo ile anaiacha. Kwa hiyo nyinyi wapigaji inabidi yani mumfuate, but instead ya yeye kukufuateni, yani nyinyi mnataka mumfuate yeye kwa sababu alikuwa yani kisha kwa mzee lakini bado ile ana ile golden thing.
Okay.
Yeah.
Nafasi ya kufanya kazi na Bi Kidude ulipataje pataje? Au kupitia bi mkubwa ambao unasema kwamba alikuwa tayari?
Yeah, nilikuwa nipo na bi mkubwa, alafu kulikuwa kuna kikundi kule cha wanawake Zanzibar kinaitwa Tausi, kilikuwepo hadi sasa hivi kipo. Kwa hiyo pale Bi Kidude ni naye si ni mwanamke. Kwa hiyo yani alikuwa yumo kwenye ile group, ndo tukapata chance ya kuperform naye sehemu nyingi sana.
Okay.
Wakawa wanasafiri naye, lakini mimi kwa safiri kwa sababu ya shule. Wakawa wanasafiri naye wanaenda huko nchi nyingine.
Okay. Hiyo ndio chance ya kuipata. Haujai kutoka kwenda nje na Bi Kidude?
Hapana, sikuwahi.
Kwa experience yako wewe unavyoona, upo kwenye muziki wa live. Wasanii wa Tanzania wanajitahidi sana kuingia kwenye muziki wa live na wanafika katika asilimia ngapi wewe unavyoona? Umekaa na Bi Kidude, nguli wa muziki.
Kipimo. Wanaweza.
Wanajitahidi tahidi au bado bado sana?
Wanajitahidi. Yani unajua kuimba live sio easy thing eh. Kwa hiyo yani mtu hadi anasimama pale anajiamini anapiga live basi ujue anaweza.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza sa. Yani ni wanaweza.
Hivi wasanii wengi wa Zanzibari wana uwezo mkubwa sana wa kupiga vifaa vya muziki pamoja na kuimba na live, right?
Kwa sababu kule ndio ilipotokea, I think. Sina uhakika. Yani ndio imetokea kule mziki wa zamani. Kwa hiyo yani zamani kwa hamna kitu kile cha kurekodi kile. Yani ile issue ya kurekodi kwa ipo. Kwa hiyo yani watu wa kule wametokana na taarab. Yani kule Bongo Flava ni wanazenji flavor ipo.
Zenji Flavor ambao anaimba nani?
Wasanii wapo wanaimba.
AT ndio anaimba Zenji Flavor au nini?
I think naona ile Zenji Flavor sijui au mduara, siku mduara eh?
Yeye mduara bana. Mduara unafanana na Zenji Flavor au uko tofauti kabisa?
Zenji Flavor ni kama Bongo Flava. Yani ni wamebadilisha tu jina.
Okay.
Zenji Flavor ni kama Bongo Flava. Hivyo, yani ni hivyo.
Okay.
Wapo. Lakini sana kule ni taarab. Taarab ndio inatambulika sana na watu wa kule wanapenda taarab hadi leo. Mtu ukimwambia about taarab, yani yeye ana hiari afanye chochote. Kwa hivyo. Ndio maana watu wa Zanzibari wengi wanamuziki wako vizuri kwenye kupiga ala hizi za zamani kwa sababu washazoea na ile imetokana na watu wa zamani. Kila mtu anavyokuja yani anafundishwa mambo ya muziki. Yani sio hata nisemeje. Ni kwa kuna wazee wa zamani wamesoma taarab. Wao wakaamua kuunda kikundi. After kuunda kikundi wakasaidia wenzao wa kuwafundisha, I mean. Kwa hiyo yani huyu anamfundisha huyu, huyu anamfundisha huyu, huyu anamfundisha huyu. Kwa hiyo the more inaenea ndo the more music inakuwa iko fresh.
Okay. Sasa hivi bana, Neema umehamia tuseme hivyo, uko bara bana. Si ndio? Umeshahamisha makao rasmi bara, na why umetoka Zanzibari umekuja bara kwa ajili ya muziki pia?
In Zanzibar sijui nisemeje, lakini ndo nimeamua tu kuja huku, yani nimehama kule nimekuja huku kwa sababu I think huku kuna many things za kufanya.
Fursa nyingi.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi kitu gani ambacho umekisha kiachieve ndani ya muda mfupi ambao upo hapo?
Kitu ambacho nimeachieve. Si ndo hivyo, nime perform na Zuchu jamani.
Okay. Zuchu ndo mara ya kwanza umeperform naye?
It's my first time. Ndo mara ya kwanza na perform naye.
Nani alikutafuta kwanza? Nataka kujua connection ya Zuchu. WCB label kubwa. Zuchu ni msanii ambaye of course ametoka mwaka huu It means WCB wanamwangalia sana, chochote anachokifanya asiharibu. Wewe kujiunga kwenye timu ya Zuchu sio masiara, unajua sasa hivi ni rahisi kwenda kupiga kwa Diamond kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kukufanya ukaenda katika njia yake ambayo anaitaka, kwa sababu yupo kwenye game muda mrefu, ana uzoefu. Lakini kwa Zuchu ni mgeni, kwa hiyo hata wao wenyewe naamini kuchagua tu ile timu yake kufanya naye kazi lazima wawe makini. Nataka kufahamu connection ya kwenda kwa Zuchu ilikuwaje?
Tena siku hiyo nilikuwa naenda kupanda boti, yani nirudi kwetu, nirudi Zenji. Alinipigia yeye mwenyewe kwa simu yake. Ananiambia namba amekuwa na mkaka hivi anaitwa Nasda. Nasda.
Nasta.
Yule pale. Kwa hiyo ndo Nasda ananijua kwa sababu nilianza kama masiara tu kwenye social media hizi, kurekodi video kwenye my IG account, Instagram account. Nilirekodi video for the first time, yani kama masiara. Niliamka tu nikasema nachukua video nafanya nyumba ya Diamond, pap, nimepost. After kupost nikamtag. Kwa hiyo ile video ikawa inaenea. Sawa, sasa ndo kina Nasda wakaona, kwa hivyo sasa siku ambayo nimekuja huku Nasda anajua, ndo akampa namba yangu Zuchu, akamwambia huyu hapa anapiga violin. Sasa Zuchu ndo akanipigia, akaniambia mimi nataka kufanya kazi na wewe hivyo, kwa hiyo ndo tukaanza hivyo. Ndo hivyo mpaka sasa hivi.
Okay. Experience ya kufanya kazi na Zuchu kwa muda mfupi huu ambao umefanya naye kazi. Labda mimi kwanza niliwaza labda kwa sababu Zuchu ametoka Zanzibar pengine imekuwa rahisi kwa Neema kupata nafasi kwa Zuchu.
Hakujua sasa kama mimi nimetoka Zanzibar.
Hakujua kabisa. Na baada ya kujua si ndio upendo umeongezeka zaidi? Wa nyumbani. Maana Wazanzibari ni wachache unajua kwenye industry hasa wa entertainment.
Amna, nikawa yani ni wachache hasa wanawake. Yani kule ni music inaonekana yani dhambi. Kwa hiyo yani mpaka mtu anafanya music ujue huyo kashapigana, yani kasha fight hadi basi. Kwa hiyo yani hakunichukua kwa sababu mimi ni Mzanzibari, hapana. Hakujua. Yani alikuja tu ndo basi tu, yani ndo imetokea tu.
Risky.
Riski.
Okay, experience ya kufanya kazi na Zuchu sasa kwa muda huu mfupi ambao umefanya naye kazi.
She's good.
She's good.
Sana.
Swala live liko vipi?
Poa.
Alikuvuruga kweli Dodoma ndugu yangu, mara ya kwanza unapanda jukwani kuna watu wengi pale.
Hapana. Nishazoea kwa sababu si Zanzibar nafanyaga.
Okay.
Kwa hiyo it's normal.
Bondi na wewe na Zuchu ukiacha swala zima la wote mnafanya muziki, kuna ile character fulani, unajua kuna ile kubondi na mtu. Mmebondi vizuri sana, right?
Yeah, sana.
Okay. Diamond ushakutana naye?
Hapana.
Haujakutana naye?
Hajawahi kuniona.
Maana pap Diamond huyu hapa anakuambia bwana Neema nataka unipigie violin afu kipande kirefu afu hii ndio itakuwa kama lead ya ngoma yani ndio itasikika zaidi.
Itakuwa poa.
Itakuwa poa. Wasiwasi.
Sina. Wasiwasi nini?
Okay, mipango yako iko vipi kwenye swala zima la kujiendeleza zaidi? Umeshafika sasa bara, sehemu ambayo unaamini kwamba ina connection kubwa itakufikisha mahali ambapo wewe unataka kwenda. Mipango yako iko vipi kama Neema?
Ndio nifanye kazi, nitafute kazi nifanye music maybe. Yeah.
Msanii gani ambaye sasa hivi unamwadmire zaidi kusema kwamba nikipiga huyu pengine kwa hapa Tanzania nitakuwa nimetimiza ndoto yangu kwa asilimia kubwa sana?
Zuchu. Ni Zuchu.
Unaamini kabisa kwamba safari ya Zuchu ya kimuziki utakuwa naye bega kwa bega na atakufikisha sehemu ambayo wewe unatamani kufika, right?
Yeah, kwa sababu ndo it was my dream. Yaani nilikuwa nasema Zanzibar, nilikuwa naambia mamangu mimi sitaki kwenda popote isipokuwa kwa Zuchu. Yaani ni WCB hivyo. Kwa hiyo yani akawa, yani she was just finding kazi nyingine, nenda huko, nenda huko, lakini nilimwambia niache. Sitaki. Hivyo. Yaani nenda huko, akataka nipeleke hadi polisi.
Ukawe polisi.
Nikawe polisi. Yaani nikawa jeshi yule, nikamwambia mimi siendi. Kwanza wanisomesha shule ya jeshi.
Okay.
Yani wameanza hivi from the ground chini chini. Ili lengo lao wanipeleke.
Jeshi.
Sasa nishamaliza pale. Kwa hiyo natakiwa wewe, ananiangalia mwenyewe ananiona. Natakiwa wewe uende jeshini. Nikamwambia mie nenda wewe, mimi siendi. Nikataa. Sasa utafanya ndio siendi. Kwa sababu mimi nikishaenda kule nitakuwa nisha mute everything nilikuwa nataka. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda. Yaani hadi leo sinafanya music, lakini hadi leo analeta hizo story.
Bado waamini kwenye mafanikio kupitia muziki wako?
Anaamini sana. Basi tu yani.
Maamuzi tu.
Basi tu.
Ukaraisha.
Basi tu. Basi tu yani.
Okay, Neema, mtu akitaka kupata kwenye mitandao ya kijamii labda chochote cha kuambia pia Watanzania?
Wani support ndo mimi ndo napiga hichi violin. Ni support, natumia jina @NeemaSuri. Ukiandika tu Neema Suri basi. Instagram Neema Suri.
Basi Neema, tunaomba sasa usituambie kwamba unapiga violin, maskini ya Mungu nikakupamba, kumbe umekishika.
Umepambo mama.
Hebu watupia nyimbo ngapi kwanza?
Wewe unataka ngapi? Wewe unataka ngapi?
Wewe ungependa kwanza kupiga? Nataka kwanza moja kwanza.
Sawa.
Ya nani unaipiga?
Ya Zuchu.
Bosi wako.